Katibu Tawala Mkoa wa Dar es Salaam Rehema Madenge amewataka watoa huduma za afya mkoani humo kujiepusha na lugha zisizo na staha kwa wagonjwa, badala yake wajielekeze kuboresha huduma kwa wateja na kusimamia maadili ya kazi zao. Madenge ametoa kauli hiyo wakati wa kikao cha waganga wafawidhi wa vituo vyote vya umma mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wasimamizi wa eneo hilo kutoka ngazi ya halmashauri, mkoa na hospitali za rufaa za mikoa Mwananyamala, Amana na Temeke kwa lengo la kutathmini hali ya utoaji huduma za afya ili kuweka mipango thabiti ya kuhakikisha huduma zinaboreshwa zaidi.
Sasa baada ya pongezi hizi za dhati kwa namna ambavyo mmekuwa mkitoa huduma, naomba niseme bado pamoja na mazuri ambayo tunafanya, lakini miongoni mwetu bado wako ambao hawafanyi vizuri, na niwaombe, kwa sababu nyinyi ni viongozi katika maeneo yenu, hebu nendeni mkaendelee kuzungumza na waliopo chini yenu, kuwataka wafanye kazi kwa mujibu wa taaluma zetu zinavyotutaka tufanye, lakini tukiangalia kwamba sisi ni watu ambao tunafanya ibada ya kutoa huduma kwa watu. Na nina mifano hai kwa namna ambavyo bado kuna watu ambao hawatoi huduma nzuri. Na hii kidogo inaumiza kwa sababu serikali imekuwa ikiboresha sana vituo vyetu vya kutolea huduma. Mmesema hapa mashine makubwa, sijui madialysis sasa hivi yanafanyika almost kila mahali, kuna CT scan kila mahali. Yaani kwa maana ya vifaa tuko vizuri, kwa maana ya majengo, miundombinu tuko vizuri. Sasa kama yani hakutakuwa na maana ya kuwa na miundombinu mizuri, kuwa na vifaa vyote tiba vizuri tena vya kisasa, hakutakuwa na maana kama bado tutashindwa sisi sasa kama watoa huduma kutoa huduma kadiri inavyostahili. Niwape mifano. Huu ni mwezi wa 8. Nadhani mwezi wa 7 kama sio wa 6 mwishoni nikapatwa na hizo changamoto. Lakini nikasema nadhani jukumu langu ni kuzungumza nanyi ili tuone ni kwa namna gani tunakwenda kuzirekebisha. Na nitawaomba sana kwamba kila mmoja kwa nafasi yake kwenye eneo lake la kazi akakae na watu wake, tuambizane, turekebishane, kwa sababu pamoja na mambo mengine jukumu letu ni kurekebishana ili tukafanye kazi zetu vizuri.
Serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa na inaendelea kuwekeza kiasi kikubwa katika eneo la afya. Huo ni wajibu mmoja, lakini wajibu wa pili ni sisi watumishi ambao tunapaswa sasa kucomplement ili kutoka na huduma bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tukuahidi, mimi nikiwa mwakilishi wa wakurugenzi, kwamba tutakwenda kusimamia kwenye maeneo yetu pamoja na timu zetu, wapo ma-DMO, tutakwenda kuwa wamoja, lakini tutakwenda kutoa huduma kama ulivyosema. Huduma hizi ni ibada na hatutakuangusha wewe kama mtendaji mkuu wa mkoa. Tutahakikisha mafundisho, lakini tathmini iliyofanyika yanatekelezwa kwenye maeneo yetu.